Amekuja kumpa raha dada yangu, raha ya ndoa, raha ya dunia. Wanawake tunahitaji raha, tunahitaji raha, hatuhitaji karaha wala mauzi.
Wacha.
Yaani mwanamme upendo kwa mwanamke, wewe mwanamme ndo unaopoteza upendo kwa mwanamke. Ukimpa raha atakupa raha, ukimpa karaha atakupa karaha. Kwa hiyo dadangu kafika safari yake. Yaani kafika, wataongea, ukifika usiku watalala.
Ili kuwa wa kwanza katika habari na matukio kila siku, tafadhali bonyeza neno subscribe kisha alama ya kengele. Maks Media for better.
Mambo vipi mwanafamilia wa Maks Media? Leo tupo na mdogo wake na mama wa miaka 49 ambaye ameolewa na kijana IZ Kitenge wa miaka 21. Dada, mambo vipi?
Safi.
Uko poa?
Niko poa.
Mbona leo kinyonge sana licha kwamba umeweza kukabidhisha, tunaweza kusema kwamba umeweza kuwa na shemeji mpya.
Yaani sio kinyonge, yaani sio kinyonge hata kidogo, kwa sababu nina furaha. Yaani sio kinyonge kwa kweli, nina furaha sana.
Nafurahi sana.
Furaha sana, nafurahi sana leo shemeji yangu na dada yangu wameweza kufunga ndoa kwa sababu wametoka mbali. Na mpaka leo kufikia hatua hiyo waliofikia, kwa kweli nimefurahi. Mimi kama mdogo wake nimefurahi sana sana.
Wewe kama mdogo wake umefurahi sana kupata shemeji.
Kumpata shemeji, unajua shemeji nimekaa naye, nimemuona hana matatizo, anampenda dada yangu, anamjali, anamthamini. Ndicho wanawake tunachokitaka. Wanawake hatutaki sijui pesa, magari, tunahitaji furaha. Na ukishampata mtu anakupa furaha, penye huzuni anakupoza, unatulia. Basi hakika yani ndoa zote zingekuwa hivyo, kungekuwa hakuna kuachana.
Hicho ndo anachokifanya IZ kwa dada yako.
Sana sana sana. Yani anampenda, yani anampenda kutoka moyoni.
Kumbe anafanya mambo makubwa ndo maana.
Yani anampenda kiasi ukiwakuta unaweza ukakuta hawa ni watoto mapacha. Dada yangu ni mkubwa kwa shemeji, lakini anakuwa mdogo. Anakuwa mdogo, mahaba anayopewa, upendo anaopewa.
Kwa hiyo IZ ni mmoja wa watu ambao wanastahili kuigwa.
Wanastahili kuitwa mume. Yani anastahili kuitwa mume, tena mume mwenye vigezo. Yani usiangalie umri wake kwamba ni miaka 21 na 49 parefu, lakini aisee yule shemeji, nimekaa na shemeji zangu, lakini yule ni kiboko.
Yule ni noma.
Yani ni saruti. Yani mimi nimempigia saruti.
Hadi ukatamani kama ungekuwa wewe.
Lakini sasa ndo dadangu kashapata riziki ile, siwezi tena kutamani itakuwa tena namkosea Mungu. Itakuwa namkosea Mungu.
Bwana, kuna watu mtandaoni wanasema kwamba IZ ni mdogo kuliko dada yako, kwa maana kwamba hii ndoa itakuwa ni ndoa ya muda mfupi sana, na watu wengi wanasema kwamba IZ labda amefuata kwa dada yako, labda na pesa, ana pesa nyingi, kama inavyojulikana kwamba vijana wengi wa mjini wanatamani sana wale wa mama wenye umri mkubwa ambao kulelewa.
Kulelewa wanasema vibenteni. Kwa shemeji yangu hilo hakuna, wala hakuna kufuata pesa zake, kwa sababu dada yangu ndo alompenda yule shemeji. Sio kama shemeji ndo aloanza kumtokea dada yangu kwa jinsi alivyomuonyesha upendo mara ya kwanza kukutana. Dada yangu alikuwa mapesa nauli kwenye ndani ya daladala, alikuwa anaelekeza kukusanya bidhaa zake Karume, akakutana akakwama pesa ya daladala. Matokeo yake si unajua kero za Makonda, akaanza kumpa maneno mabaya mabovu. Kwa hiyo dadangu alikuwa pochi ameisahau nyumbani. Basi shemeji akamwambia yule konda, mwache huyo dada, hiyo nauli nalipa mimi. Akalipa. Kumbe dada anashuka pale Karume na yule shemeji anashuka Karume. Kwa hiyo akashuka wote. Baada ya kushuka sasa, dada akasema, huyu ni kijana wa aina gani? Akamuomba samani, kijana, nipe namba yako. Si unajua ile kiubinadamu naweza tukasalimiana. Lakini sasa dada kadri anavyozidi kukaa anajiuliza huyu ni kijana wa aina gani?
Dar es Salaam hii kwenye ulimwengu huu, huyu ananifaa kwa kweli. Yaani upendo tu alionyesha ndani ya daladala ananifaa, kwa sababu daladala ilikuwa na watu wangapi? Kwa nini hakutokea ambaye alijitolea kumnani, na wote walikaa kimya na dada anadhalilishwa. Kwa hiyo kutokea pale ndo dada alivyochukua namba ya yule shemeji, dada akawa sasa anampigia yule, anamwalikaje nyumbani. Yaani ile kadri wanavyozungumza yule basi anakuwa mara muda mwingine mimi sina muda, sina hivi. Sasa ile upendo akaenda dadangu akampenda. Yaani ni akampenda. Unajua kumpenda? Akasema huyu ananifaa, nimepitia mengi sana lakini huyu ananifaa, ana kitu na mimi.
Baada ya kutokea hicho kitendo kwamba dada yako amesaidiwa nauli na huyo kijana, aliwahi kugusia kwamba nahitaji kuwa naye?
Dada yangu mimi ndiyo aliyompenda yule kijana kutokana na tabia yake aliyomuonyesha siku ya kwanza ile kwenye daladala. Kwa hiyo kadri anavyompigia simu anamsalimia, kuna muda yule shemeji alikuwa anaona kama kero, tukikaa na dada kuja nimpigie, yani yule kijana kwa kweli hapana. Yataongelewa, jambo litatokea. Nikamwambia it's okay. Likitokea ni kawaida, ni Mungu kapanga. Kwa sababu hatujipangie sisi. Kila mwanadamu Mungu anamweka na mwenza wake. Na ukizingatia dadangu kapitia mengi, kapitia mengi sana. Kwa maana hiyo, yani shemeji niseme shemeji ni mwanamume, japo ni umri mdogo lakini ni mwanamume aliyekamilika. Ni mwanamume mwenye kigezo. Kwa sababu gani naongea hivyo? Unaweza ukawa na yule mwenye umri mwenzio na wenye umri wake ambao ndo aloachana nao, walomwacha, wakamtenda, wakamtesa, wakamnyanyasa. Lakini leo wamekutana na Bwana Izi, wanaishi kwa upendo, kwa amani, furaha alokuwa anaitafuta imerejea.
Wacha.
Yani furaha yake alokuwa akitafuta imerejea.
Changamoto zipi ambazo aliwahi kuzipata kipindi cha mwanzo?
Yani changamoto kwamba yule kule alikuwa mara anamuita mama, mara anamuita dada, lakini dada yangu hakukata tamaa. Kwa sababu unajua mapenzi anaona. Kwa sababu unaweza ukakutana na mtu mkaitana dada, mkaita, lakini kumbe kuna jambo litatokea. Na ndivyo ilivyotokea kwa dada yangu Juliet na shemeji yangu.
Dada yako hii ni ndoa ya mara ngapi?
Hii dada yangu ni ndoa yake ya Kiislamu, alifunga ndoa moja, na hii sasa hivi ya dini ya upande wa wenzetu ndo ndoa ya pili. Ina maana kwa upande wa wenzetu ni ndoa ya kwanza, kwa sababu si ametoka upande wetu amekuja huu upande wa shemeji.
Na hii ndoa ya kwanza ilikuwa na changamoto zipi ambazo hadi sasa hivi Bi Aisha ambaye alikuwa anaitwa kipindi hicho cha awali na sasa hivi Juliet ameamua kufuata mume wake wa sasa hivi?
Yani changamoto ni nyingi, mimi kama mdogo wake changamoto ni nyingi sana. Yani ni nyingi, unajua ile zingine hazisimuliki. Zingine hazisimuliki. Tunasema madhari amempata yule ambaye anamridhisha, anampenda, anamuhendo, anamjali. Ndicho wanawake tunataka. Kwa sababu mimi sitegemei mume wangu karudi nimpokee, au mume wangu umerudi basi nikutengee chakula nikuwekee maji. Leo mwanamume anakuja amekunja sura hapa, anakufukuza mara anakufokea, inakuwa haipendezi. Wanawake hatutaki, wanawake tunataka tubembelezwe. Sana. Yaani unavyorudi we kazini ninavyokuenda na mimi nataka unifanyie vile ninavyohitaji mimi. Mimi kwa sababu nakutendea haki. Kwa nini mimi nikutendea haki? Kwamba maandiko yamesema kwamba wote mnaokuwa mwili mmoja, kila mtu amjali mwenzie, amthamini kwenye shida na raha. Sasa iweje wewe inaweza ikawa mimi nakuvumilia mengi wewe. Unaweza kukuta mwanamume mwingine umefanya tu umeteleza kidogo, kwake inakuwa neno kubwa, yani akienda kirudi neno hilo hilo. Akienda kirudi ni neno hilo hilo. Akienda, sasa ile inakuwa ni kero. Ile ni kero inapelekea mpaka watu mnaachana. Na basi wameachana, na leo hakika Mungu katenda, kapata wa ubavu wake. Tunamshukuru Mungu kwa kweli.
Watoto zako ambao ambayo ni watoto wa dada yako wamelipokeaje hili?
Watoto kama watoto, unajua mtoto kama mtoto anataka aone sura ya babake. Lakini anapokuja baba mwingine inakuwa ngumu kidogo. Lakini wale ni watoto, bado ni watoto kwetu.
Tutaweka sawa, japo huyu mwingine ni umri wa shemeji. Unajua ni miaka 21. Lakini tutamweka sawa, yataisha. Watoto, familia ni vitu ambavyo vinazungumzika. Huu mwanzo tu. Watalegeza kamba, yatakwisha. Lishapita, Mungu ameshapitisha.
Hawezi kupinga.
Hawezi kupinga. Yaani Mungu amepitisha. Wazazi tutazungumza nao, familia kwa ujumla tutazungumza nao, yatakwisha tu. Hakuna kubwa katika ulimwengu.
Watasema au watanyamaza.
Watanyamaza. Hata waliokuwa wakisema nani Ezi anamuoa huyo Juliet ambaye dadangu alikuwa anaitwa Bi Aisha, Aisha mtu mzima, yani yule anaenda kumchuna sijui nini nini. Ezi hayuko hivyo, hayuko hivyo. Kwa kweli yani nawahakikishia hayuko hivyo. Hajaja kuchuma. Amekuja kumpa raha dada yangu, raha ya ndoa, raha ya dunia. Wanawake tunahitaji raha. Tunahitaji raha, hatuhitaji karaha wala mauzi.
Wacha.
Yaani mwanamme upendo kwa mwanamke, wewe mwanamme ndo unaopoteza upendo kwa mwanamke. Ukimpa raha atakupa raha, ukimpa karaha atakupa karaha. Kwa hiyo dadangu kafika safari yake. Yaani kafika, wataongea, ukifika usiku watalala. Maisha yanaendelea. Na leo ndo kafunga ndoa. Asa hao vichenchede walikuwa wanasema oh, ezi ezi. Yaani ashakuwa wanawake watulie. Yaani wampe upepo dadangu kwanza. Yaani wampe upepo enjoy.
Wanasema mwanamke apigwi kwa fimbo wala makofi, lakini anapigwa
Anapigwa kwa upande wa kanga.
na hicho ndio anachokifanya hizi.
Yaani akienda akirudi akikuta mtu kafanya mauzi, anachukua kitenge, anachukua kanga, anarudi na dera, anarudi. Kasema haya naona mapya dada. Sija kukuona, naonaga unapigwa ngumi, unapigwa mateke, unatolewa nje, unatolewa virago nje, mara unarudishwa ndani, lakini leo mbona haya naona mapya? Maana kiasi kwamba na mimi ananihamasisha hata kama atatokea ambaye ni mdogo kwangu, ana upendo wa dhati. Kwa kweli ninaolewa naye.
Tena.
Kabisa mimi sijaolewa.
Kwa hiyo na wewe nafasi ipo wazi.
Jimbo liko wazi, halina mgombea
Jimbo lipo wazi kwa vijana.
kwa vijana, ila hawe mpole, mtaratibu, mwenye heshima, mwenye busara, anipende kwa dhati kutoka ndani ya moyo wake. Asiseme na kwenda pale kufata kitu fulani, atakuwa ananikosea.